Musa Eli Gembe ni meneja wa Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Dar es Salaam. Tunapoongelea Chuo cha Utumishi wa Umma ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2000 kwa sheria ya wakala ya serikali ya mwaka 1997 ambayo ilitokana na mpango wa maboresho katika utumishi wa umma. Chuo hiki cha Utumishi wa Umma kilianzishwa kuwa kitovu bora cha mafunzo pamoja na tafiti na shauri za kitaalamu, huku ikilenga kuongeza ufanisi, matokeo makubwa na ubora katika utumishi wa umma nchini Tanzania. Chuo cha Utumishi wa Umma kina jumla ya matawi 6 hapa nchini Tanzania, na matawi yote haya yanasimamiwa na mtendaji mkuu wetu ambaye ndiye mkuu wa chuo pia, kwa majina anaitwa Dr. Emmanuel Selemani Shindika, ambaye ndiye mwenye mamlaka na matawi yote haya 6, ambayo tawi la kwanza ni tawi la Dar es Salaam lenyewe, linafuata tawi la Tanga, lakini vile vile kuna tawi la Mbeya, vile vile kuna tawi la Singida na pia kuna tawi la Mtwara na mwisho kabisa kuna tawi la Tabora. Chuo hiki cha Utumishi wa Umma Tanzania ni chuo cha kipekee kabisa ambacho kinatoa mafunzo katika somo ya uwaziri pamoja na utunzaji wa kumbukumbu. Hiki ni mojawapo ya chuo cha kipekee kabisa katika kada hiyo kama nilivyosema hapa East Africa na Tanzania kwa ujumla, ambacho kinatoa masomo hayo kwa upekee wa hali ya juu. Chuo hiki cha Utumishi wa Umma Tanzania vile vile kina mpango wa kuanzisha matawi yake ambayo yataanza muda sio mrefu katika jiji la Dodoma ambayo ni makao makuu ya serikali yetu, lakini vile vile chuo hiki kina mpango wa kuanzisha tawi lake katika jiji la Mwanza. Hii ni katika kuhakikisha kwamba inasogezea wananchi wetu huduma kwa karibu zaidi ili kuboresha mambo mbalimbali katika utumishi wa umma na serikali. Chuo cha Utumishi wa Umma kimekuwa na matokeo makubwa ambapo ukizunguka katika taasisi mbalimbali za kiserikali na ambazo ni za binafsi huwezi kukosa watu kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma katika kada ya uwaziri pamoja na utunzaji wa kumbukumbu. Chuo hiki kinatoa kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya degree katika masomo ya sekretario pamoja na utunzaji wa kumbukumbu kama ambavyo imefafanuliwa na watendaji wetu mbalimbali katika section mbalimbali. Kihistoria, chuo hiki ni kikubwa sana. Ni chuo ambacho kilianza tangu mwaka 1977. Chuo hiki cha Utumishi wa Umma ni matokeo ya muunganiko wa vyuo viwili vya awali tangu mwaka 1977, ambapo kulikuwa kuna Tanzania Civil Servants College maarufu kwa Magogoni, ambayo ndio hii kampasi Dar es Salaam, lakini vile vile kulikuwa na Tanzania Secretarial College, yani chuo cha uwaziri ambacho ni kile cha Tabora, kilikuwa ni kinatoa elimu katika masuala ya uwaziri tu. Chuo hiki kina historia kubwa, kwani hata watu mbalimbali ambao ni maarufu na wakongwe katika bara la Afrika waliweza kupata taaluma yao. Kwa mfano, Mama Grace Mugabe alisoma stashahada yake ya sekretario, yani ya uwaziri, katika tawi la Tabora, kipindi hicho ikiwa ni Tanzania Secretarial College. Baadaye mwaka 2000 kilivyoweza kuunganishwa kama nilivyogusia pale mwanzoni, chuo hiki ndio kikaweza kuzaa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Mteja kwa huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Chuo cha Utumishi wa Umma kwa ufasaha zaidi bila kupata taarifa ambazo zinaweza zikawa za kupotoshwa na nini, karibuni muweze kuona watendaji wetu mbalimbali ambavyo wanaelezea jinsi huduma hizo ambavyo zinatolewa. Karibuni sana.
Mtumishi linda,